Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 13, Biblia inasema, naye ni nani atakaye wadhuru mkiwa na juhudi katika kutenda mema? Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri, msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo mioyoni mwenu. Muwe tayari siku zote mkimjibu kila mtu aulizaye habari ya tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu, nanyi muwe na dhamiri njema, ili katika neno lile mnalosingiziwa wataharishwe wala wale watukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo. Maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndio mapenzi ya Mungu, kuliko kwa kutenda mabaya. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atuletee Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake ikawishwa, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni awahubiri. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama. Yes.
Uteswe, usingiziwe kwa kutenda mema, kwa kutenda mema na si mabaya, ili mwishowe sasa mtakaseni Kristo mioyoni mwenu, ili kama mnasingiziwa, wanapoangalia mwenendo wenu watahayarishwe. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Usisingiziwe vitu vya ukweli. Wasikuite mwizi afu wewe ni mwizi kweli. Wananiambiaga mimi mwizi, wananisingizia, lakini ndani ya moyo wako unajua mimi ni mwizi kweli, ninaiba, ni mwizi. Akisema mwizi, wewe sio mwizi. Mwambie Yesu asante.
Yes.
Huyo ni mchawi na sio mchawi. Mwambie Yesu asante.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina, glory.
Huyu yuko hivi na hauko hivyo. Sema Bwana asante, maana siko hivyo wanavyosema. Wewe si unanijua.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini leo mtu akiambiwa yuko hivyo ndio yuko hivyo. Ndio maana tuna idadi ya wazinzi wengi nyumbani mwa Bwana. Inaongea wazi, wala sitapepesa macho yangu mawili haya na kuangalia.
Yes.
Tuna wazinzi wengi kwenye nyumba ya Bwana
Ndio mama.
wanaosema wanasingiziwa, lakini mioyo yao inajua ni wazinifu.
Ndio mama.
Sasa unapoinua mikono kwa Bwana, Mungu anakuona kitu gani? Na kuinulia anaona mzinzi mchafu. Umeahidi mabinti 7 utawaoa na wote umelala nao.
Ndio mama.
Alafu mwisho wa siku unatangaza na binti wa hapa hapa kanisani. Wengine umewaacha. Unafikiri watakuwaje mabinti? Wewe ni muuaji.
Ndio. Yes.
Watu wanaacha imani. Umejeruhi watu. Umerudisha watu nyuma.
Ndio mama.
Hivi inakuwaje mtu anachumbiwa watu 6 jamani? Si ni pepo hiyo jamani? Ni kifungo.
Ndio.
Ni roho, mizimu ya ukoo wa kwao.
Yes.
Watu 7 amechumbia na wote anawatembelea. Tutangaze basi. Mwezi wa 6 bila shaka. Akienda kule mwezi, naona iwe mwezi wa pili.
Ndio.
Akienda kule, naona na kampango fulani, na kamishemishe fulani kakipita hako, tunatangaza. Twende kwa mchungaji. Haina shida, tutulie kwanza, kila kitu kwa utaratibu. Yana lugha ya kushawisha majitu haya.
Ndio.
Alafu nawe kwa sababu huna maombi, huna maono, na siri yangu moyoni na mtu wangu, wewe huyo ni mtu wa watu wengi.
Yes. Ndio mama.
Usiongee sana wakijua nina mtu wangu wa siri wa moyoni. Wewe wa moyoni huyo, wa moyoni atakuwa huyo.
Mko saba hapa na mjijui tu.
Ndio.
Vifungo vibaya.
Sana.
Wewe akikwambia tu binti, nakupenda, nafikiri wewe ubavu wangu, twende kwa askofu.
Ndio.
Twende leo, twende, twende leo, twende kwa askofu leo.
Ndio.
Mshike mkono mlete. Mwambie huyu kijana amenitamkia.
Yes.
Na mimi haraka haraka kiaina aina namsema hapa madhabahu, jamani fulani na fulani kama vile wanaendeana, kata mzizi wa fitina kabisa. Sio kuchanganya changanya watu, hapana.
Ndio.
Kujeruhi watu, hapana. Na wewe msichana tulia, acha mapepe wewe.
Ndio mama. Ndio. Ndio mama.
Acha. Na wewe una wachumba saba na utakosa wote.
Yes.
Vifungo vya ukoo.
Ndio mama.
Na wewe unawakwaza vijana.
Yes.
Ukiongea naye unainama, hey, mpaka maziwa yako yanamgusa begani. Mpendwa, nakwambia maombi yalikuwa mazuri. Unamsugua sugua na maziwa yako, toka huko.
Kwa jina la uweza la Yesu. Ndio.
Kanisa si mahali pa kutongozana.
Ndio.
Toka nje kwa jina la Yesu.
Yes mama. Ndio mama.
Hiyo ni miroho hiyo, hiyo ni madhabahu. Yaani hiyo ni madhabahu kamili.
Yes.
Akipita kwa huyu hapa anamshika begani. Bwana asifiwe mtu wa Mungu. Maziwa chiki chiki anapita. Ona fio kijana anakuwaje? Ameokoka lakini bado ni mwanamume.
Yes.
Kuokoka hakubadilishi hisia za mwanamume.
Ndio mama.
Kuokoka hakubadilishi hisia za mwanamume. We binti, acha utapeli huo.
Ndio. Yes. Ndio mama.
Una mizimu ya kwenu.
Ndio.
Una madhabahu za giza zinazorotesha kazi ya Mungu mahali hapa.
Yes. Ndio.
Acha hizo kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio mama.
Unatuvalia vimini vyao kanisani. Kanisani sio pa kuvaa mini skirt.
Yes.
Kavae uko beach.
Ndio mama.
Hivyo ni vifungo, kama hamjui ni vifungo. Miguu imefungwa, mikono imefungwa, macho yamefungwa. Anaona kavaa nini wanaita siku hizi? Anaona magauni marefu siku hizi wanaita nini yale? Yaani watu wote hamjui magauni marefu sio yanaita nini? Magauni marefu sio yanaita nini? Abaya. Ah, jamani, yani mko nyuma kweli kweli yani. Hata abaya hamjui. Hey. Sasa anajiona kavaa abaya, kavaa mini. Mapaja yote yako nje. Alafu anaonekana kijana, alafu anaweka mkono mguu wake juu. Nakwambia mahubiri yanayoendelea hapo nabarikiwa. Nenda huko kavae nguo.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Sujie kanisani uchi.
Ndio.
Hii ni nyumba ya ibada. Hii ni nyumba ya sala.
Ndio. Yes. Amina.
Yesu akapindua meza, akasema nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala.
Ndio. Ndio. Yes.
Si mahali pa appointment hapa. Hapa tuna appointment na Jehova Jireh,
Kristo aliye hai.
Yesu Mwokozi wa wanadamu, aliyefia ulimwengu wote, akamwaga damu yake.
Ndio. Yes. Ndio mama.
Tukija hapa tunakuja kushangilia ushindi wa msalaba.
Yes. Amina.
Zarabakata yanaye sakata merisaka shakatama.
Tayari. Leo.
Na kama unanisikia una nguo fupi, utubu hapa ulipo, tubu.
Yes.
Unaua roho za vijana wewe. Alafu kwenye mduara haukosi.
Ndio mama. Ndio mama. Amina.
Hey!
Sharasekatabakayana.
Hey, tayari.
Hapa kuna mtu anasema si atuoshe miguu tuondoke.
Hey.
We naosha hiyo roho yako ipone kwanza.
Amina.
Siaoshe hiyo miguu tu tuende. Wewe tulia, sikiliza injili kwanza.
Hey. Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu ikiwa ndio mashallah Mungu kamjalia, hey, vijana wanapata shida sana hapa.
Hey. Ndio. Ndio mama. Ndio.
Wewe wachezaji kanisani hivyo,
Ndio. Yes.
mpe Yesu makofi matamu. Hey!
Amina.